Ladies and gentlemen, a blessed day, a blessed morning. Morning fulani vya kijanja sana. Welcome katika generation ya wajanja, naizungumzia Watasha generation, au sio? This is EOD, uko na mimi mjanja wa town, siku hizo wananijua niite Msikibamia. You know what? Niite Msikiba 100. EOD Extraordinary. Leo hii nimekulijia mastori matamu matamu. Tuko na nani? Tuko na Robyn Rihanna Fenty, lakini tuko na ASAP Rocky. ASAP Rocky. Are they dating? You know what? Are they dating? We don't know. We don't know. Okay, back in the days, Rihanna. Okay, tumjie Rihanna kidogo. Tarehe 20 mwezi wa pili ndio ambako ilikuwa birthday yake, akizaliwa mwaka 1988. Yanamaanisha right now ana miaka 33. Katika hospitali ya St Michael ndiko ambako alizaliwa Rihanna pale Marekani, United States, au sio? That time akibatizwa kwa jina la Robyn Rihanna Fenty. Right now katika stage anajulikana kama Rihanna. Okay, ni singer, actress, ni fashion designer and business woman. Shout out sana mdada, mwanabiashara huyo. Huku kitizitizi huyo angekuwa ni Mchaga nadhani au Mpare, mimi sipo. Okay, back in the days Evan Rogers ndio mtu ambaye anampandisha Rihanna sehemu aliko right now, au sio? Was discovered by American record producer known as Evan Rogers. Shout out sana kwa mwamba. Unaambiwa kwamba Rihanna aliingia tu kurekodi demo tapes, mwamba akajua bwana mwanadada na kitu huyo, hatumwachi, tunamchukua. Ndio huyo Rihanna wa leo. Unasema nini? Huyo ndiye Rihanna. Turudi nyuma kidogo, tumjie mnyama ASAP Rocky, ASAP Rocky, au sio? Akifahamika kwa jina la Rakim Mayers, akiwa na miaka 32, yani alizaliwa Oktoba 3 mwaka 1933. Wanapishana miezi tu yeye na Rihanna. Mdogo ni jamaa, alafu Rihanna amemzidi mwenzake kwa miezi fulani. Ya akizaliwa katika nchi ya Marekani, USA, New York, au sio? Yeah, I don't know who the king of New York right now. Wako ambao wanasema king of New York ni Tekashi 6ix9ine. Wako ambao wanasema king of New York ni ASAP Rocky. Wako ambao wanasema king of New York ni Shimani. I don't know. I don't know. This is hiyo tuko na MC Kibamia. Okay. ASAP Rocky kama ASAP Rocky ni miongoni mwa marapa ambao ni matajiri. Yeah, ni miongoni mwa marapa ambao ni matajiri. Lakini back in the days kidogo bwana, unaambiwa jamaa 2007 ndiko ambako alianza madude, yani alianza kurapu official, au sio? 2007, au sio? Mama yake ni American, African American, yani Black America, au sio? Lakini unaambiwa kwamba akiwa na miaka 9 hadi 13 alikuwa anakopi mziki kutoka kwa brother zake mmoja hivi. Brother zake mmoja alikuwa ni rapper. Miaka hiyo ilikuwa kama 4 hivi, brother zake akauliwa. Back in the days, very sad. ASAP Rocky, pole mnyama, au sio? Baada ya brother zake kuuliwa bwana dogo akaendelea kusoma soma, lakini katika vitu vyake vingi alikuwa anashirikisha mambo ya kuemba. Uongo. Baada ya hapo akaingia jeure, dogo akajaa roho fulani hivi. So aliingia katika makundi fulani, lakini makundi ambayo yanajulikana, aliingia kwenye kundi moja ilikuwa inaitwa UGK. UGK, au sio? Akaingia kwenye kundi moja inaitwa 36 Mafia. 36 Mafia. Unavimba hapo na kundi la Matejo. Wenzako waliingia kwenye makundi ya mafia. Okay. Nyimbo yake ya Peso, Purple Swags ndio nyimbo ambazo zilifanya poa kipindi hiko. Lakini katika mafanikio ambayo aliyapata ASAP Rocky ilikuwa ni albamu yake kuingia katika top 100 ya Billboard. Albamu yake ilishika namba 8. Akauza tapes, akauza vitu, akauza ma CD ya albamu yale zaidi ya milioni 3, sijui unaambiwa. Kwa hiyo pale ndiko sasa ASAP Rocky anaingiza mtonyo. ASAP Rocky anaingiza mtonyo. By the way, right now updated ni kwamba utajiri wake ni zaidi ya dola milioni 10 ASAP Rocky. So ni miongoni mwa marapa ambao ni matajiri, but he still has a way to go until he reaches the ranks of P. Diddy, Dr. Dre, Jay-Z. Ya jamaa na kipengele kwa kuta kina P Diddy wazee wa kubeti. Hatari wewe bwana. Huyo ndiye ASAP Rocky and Rihanna Fenty. Tunakuja kumcheki Rihanna Fenty sasa, aka Rihanna Mirana, Rihanna mwenyewe ana utajiri mkubwa sana, na mwaka huu Forbes walitoa na kusema kwamba Rihanna ni mwanadada ambaye ana mtonyo mrefu kuliko wanadada wote ambao wana entertain, lakini ni mwanadada wa pili kuwa na mtonyo mrefu Katika wale ma entertainer, katika watu ambao kwenye entertainment wa kike. So Rihanna bwana, bwana nyie acheni bwana, I don't know. I don't know, lakini jamaa wote ni matajiri, au sio? Why Rihanna not in Grammy Awards and has not dropped an album kwa miaka 5 jamani? Kwa nini Rihanna hayuko kwenye Grammy Award? Haya ni maswali mengi ya mashabiki, lakini swali kubwa la mashabiki ni kwamba ASAP Rocky and Rihanna, are they dating? Wanaonekana onekana, are they dating? Bwana, ile swali lilifunikwa na mwaka huu, nadhani ilikuwa ni kama tarehe 29 hivi Julai 2021, waliconfirm kwamba we are dating, we are dating, and as you see there, walikuwa katika night club fulani hivyo huko Miami. Hizo zinaitwa date night mazee, date night, yeah, sio zile za kwa mananilie kula mihaga kule, hapana. Hizi ni night date, au sio? Okay, waliconfirm kwamba wana date and right now ASAP Rocky and Rihanna official dating. Watu wengi wanajiuliza kwamba ASAP Rocky ni design fulani, jamaa ana swaga hivi, so bisho hivi nini. Unajua mafans wengi wanatamani bwana mshikaji nani demo ambaye ni bitoza na muonekano fulani hivi adate na mnyama mmoja ambaye ni bisho, eh? Lakini sasa unaambiwa kwamba bwana ASAP Rocky yeye ni jamaa ambaye hajali. Yaani kwa huko TZ huko unaweza ukasema bwana huyu jamaa bwana ni Msukuma nene. Ni Msukuma nini. Aziwishi kwamba watu wengi kwa wanatamani kwamba bwana labda Diamond angekuwa na date na Wema Sepetu ingekuwa kizazi, unazielewa zile. Hasa ndo kitu ambacho walikuwa wanasema kwamba Rihanna and Chris Brown wangerudiana tu. Mashabiki wanataka vitu fulani hivi, unajua vionjo fulani hivi, eh? Ukweli ni kwamba kwenye background ya ASAP Rocky, kwenye ile dating backgrounds, hajawahi kudate na mwanamke mwenye CV kubwa kama Rihanna. Upo? Yani wewe kama wewe ulikuwa unazoea kudate na wale wadada wale wa kule dampo, unaelewa? Majengo kule Njoro kule. Sasa hivi uko na mtoto labda tuseme mtoto wa Shanty Town, eh? Uko na mtoto wa Njiro, eh? Uko na mtoto wa Masaki kwa wale watu wa Dar, eh? Mwenyewe lazima wanze kupagawa pagawa fulani hivi. That is what's happening right now, ni kwamba ASAP Rocky hakuwa na uwezo wa kumiliki Rihanna, lakini imetokea tu kwa sababu ya CV zake, cash man like that, you know what I'm saying? MC Kibamia right now on stage. ASAP Rocky kapata bahati. Girl is a nini? Girl is a gun, au sio? Mwanamke anaweza kuwa muda wowote. Rihanna, watu wanatamani date na Chris Brown again and again. I don't know why. I don't know why. Hiyo hapo ndio ilikuwa the tap today. This is EOD welcome zaidi, karibu kizazi kwa watu ambao wameingia katika generation ya wajanja, generation ya Watasha generation. Kitu ambacho tunakwambia sisi kama Watasha ni kwamba sniper wako tumemweka target, tuna pull the trigger alafu hatushuti. Yote ni huruma ya Watasha generation. We talented new generation right now in town. Thank you so much. Don't forget to subscribe my account katika YouTube MC Kibamia, Instagram ni follow as MC Kiba.